Yanga kipindi kile. Yes, kwa na mlezi wa timu yetu alikuwa anaitwa Asmani Kiamia, naye ni Yanga sana yani, yeah. Kwa hiyo baada ya nani kuisha, mimi Mtibwa niliongea naye hivi physically, afu kuhusu Yanga ndo yule kiongozi wangu akaniambia, bwana wewe George Mpole, yani mimi George Mpole na Sani Mkota Messi. Yes. Natakiwa twende tukakae kule jamaa watuangalie. Sasa mimi kiukweli hamna kitu ambacho nilikuwa nakifikiria kama mustakabali wa kipaji changu. Ya, nilikuwa nawaza sana hicho kitu. Unajua kulikuwa kuna, sio kulikuwa, ipo yani mpaka sasa hivi kwamba Mtibwa ni kituo cha kukuza vipaji. Sijui unanielewa eh? Kwa niliangalia nikienda sasa hivi hivi nilivyo Yanga na nikienda sasa hivi Mtibwa, ipi itanifavor mimi kucheza mpira? Nikasema Nikasema mimi sikuamua kwanza mwenyewe.
Mtibwa.
Yaani nilijiuliza alafu nikaliacha swali kwanza. Nikasema ngoja nipate watu wawili watatu wa kuwauliza. Sasa wakati nataka kufikiria ndo tukachukuliwa mimi na mshikaji yule tukaenda tukapelekwa, bosi alituweka kule na ni kwake kule kunaitwa Mbagala kule, sijui kunaitwaje, nyumbani kwake, ili tupate kesho yake twende mazoezi Yanga. Sasa wakati nipo pale nikapigiwa simu, bwana upo wapi? Nikasema mimi nipo Dar. Alinipigia mwenyekiti wetu wa Mzumbe anaitwa Matangalo. Huyo bosi wa Yaya wa Mtibwa na yeye ni marafiki sana. Yes. Kwa hiyo alikuwa kaongea naye kwa sababu alivyoniongea na mimi bosi Yaya nilimwambia bwana mimi natokea sehemu fulani na nini eh. Kwa hiyo akampigia Matangalo. Matangalo mimi akanipigia upo wapi? Nikamwambia bwana mimi nipo Dar. Akaniambia sasa sikia. Dar una issue gani? Nikamwambia bwana nimewekwa hapa nasubiria Yanga kesho nikaonane nao. Akaniambia hebu nakutumia nauli urudi. Nikamwambia mimi nauli ninayo narudi. Akaniambia basi njoo. Usisaini Yanga, njoo. Nikarudi nyumbani. Kwa sababu mimi nilikuwa najua kama Yanga wananitaka nitaenda kusaini kama yeye anachoniambia sitokielewa. Nimerudi kule ndio nikakutana na issue ya Mtibwa. Nadhani na sikio nilikutana pia na Karie, huyu rais. La kipindi kile alikuwa sio rais, afu alikuwa mfanyakazi wa Mtibwa, halmashauri kama sikosei, sijui wilayani hivyo. Lakini pia alikuwa ni makamo wa rais wa TFF. Yeah. Basi na African Sports, kuna timu inaitwa African Sports ndio ilipanda msimu ule. Sports wakawa wananitaka. Basi rais akaniambia bwana mimi kwa sababu wakati tunaongea pale naye alikuwepo. Alimwambia Matangalo mimi ningependa aende akacheze timu moja ya Tanga. Matangalo akamwambia sawa basi. Akaniambia Jafari, umeona nilichokuitia kuna option ya timu kama tatu au nne hapa. Ila mimi kama mimi nashauri ucheze Mtibwa. Kwa sababu Mtibwa wanalea vijana na mimi umri wangu ulikuwa mdogo sana. Kwa sababu huo msimu yani ndio ilibidi mimi ndio niwe nimemaliza form 4. Akaniambia umri wako mdogo sana, kwa hiyo unahitajika sasa hivi ucheze timu ambayo itakupa muda. Maana sio tu nafasi. Unaweza usipate nafasi ila muda utakufaa zaidi kukuimarisha. Kwa hiyo unaweza ukavumilia usipate nafasi, baadaye muda utakapofika utaanza kucheza. Lakini kuna hizi timu haziwezi kukupa huo muda. Wanataka wewe upate nafasi na ucheze. Watashindwa kukuvumilia. Nikamwambia sawa. Kwa sababu mimi bado sijajua chochote kuhusu mpira, sijawahi kukaa hata misimu minne kwenye ligi, sijui chochote. Ndio msimu wangu wa kwanza natakiwa na timu ya ligi kuu. Nikamwambia basi sawa, mimi nitafanya hivyo ninavyotaka. Ndio mimi natoka naenda kusaini Mtibwa na kuwa mchezaji wa Mtibwa. Na ndio hiyo safari yangu ambayo imenifikisha mpaka leo. Yeah.
Mimi nataka uniambie hapo umesimulia kipindi hicho Yanga walikuwa wanakutaka kukupa nafasi. Kipindi cha hivi karibuni kama misimu mitatu minne nyuma, kipindi ambacho Kibwana Shomari anaenda Young Africans. Za chini zilikuwa zinasema bwana wachezaji wawili mlitakiwa muende Yanga, na inasemekana kuna zile mkataba wa awali bwana, hebu shika hicho nani kishika uchumba, wanasema bwana Jafari, sisi tunakutaka utakuja hapa. Baadaye dili lako likatokea likayayuka. Ilitokea nini? Yanga walishawahi kukuonyesha interest kweli za kukutaka kama tunavyosikia za chini, na kama walikutaka na kweli ilitokea nini?
Kitu ambacho mimi nakumbuka labda yangu mimi ilikuwa kabla ya Kibwana. Nakumbuka Yanga wanacheza na Kagera wanafungwa goli 3 shamba la bibi. Ya, mimi siku ile nilikuwa nimeenda kama mshabiki, nilikuwa nimeenda kuangalia mechi kwa sababu mimi nilikuwa Mtibwa. Ila nakumbuka ile mechi mimi nilikuwa na shida nadhani kama sikosei. Yes, kulikuwa kuna 40 ya ndugu yangu mmoja hapa Dar.
Nadhani tulikutana pia uwanjani.
Yes. Basi siku ile ilikuwa ni shamba la bibi.
Siku ile mimi baada ya kutoka kule kwenye ile shughuli kule Mbagala, nikawa nimekuja uwanjani kuangalia mechi. Na siku ile pia Mtibwa pia walikuwa wanafanya shughuli kama unakumbuka, baada ya kuchukua ubingwa wa Mapinduzi. Ilikuwa sijui ukumbi gani. Basi mimi nikawa nimepitia pale kuangalia mechi. Ile mechi wakati inaendelea, mimi nilikutana na Blaza Juma Abduli juu. Tukawa tumeongea tu hivi kawaida, tukawa tumemaliza. Mechi inaendelea, wakafungwa goli la kwanza Yanga, wakafungwa goli la pili, wakafungwa goli la tatu. Wakati tunatoka, kwa sababu unajua kuna mechi yani unaiona kabisa hapa hamna goli litakalofungwa, sijui unanielewa eh? Na hawa hawezi kuchomoa wala hawezi kufunga goli lingine. Yani mechi inakuwa wote tayari wao wamelizika na matokeo waliyopata, hawa wanaona tusifungwe tena, wanarudi nyuma.
Mechi isha balance.
Kwa hiyo unaona kabisa hawa hawezi kupata goli hata kwa bahati mbaya, na hawezi kufunga goli lingine kwa sababu wanaonekana hawataki kwenda mbele. Sasa wakati nataka kushuka, Juma Abdul mimi akawa amenisimamisha na dakika zenyewe zilikuwa zimeenda mwisho mwisho hivi. Tukawa tumeongeongea pale, vipi mkataba wako kule? Nikamuelekeza, nikamwambia mimi nimebakiza miezi kule bro. Akaniambia hebu ngoja tujaribu hapa bwana, mimi siliziki na hiki kitu ambacho nakiona, kwa sababu wewe unajua kipindi kile alikuwa ana power kidogo nadhani, kwa sababu ndo alikuwa captain kama sikosei. Akamuita Nugaz, blaza yule anayeuza, yes. Nugaz bwana, mpigie engineer. Akampigia engineer nadhani, mimi akawa amenisimamisha pale. Nimekaa nasubiria wao waongee na engineer, wakaongea na engineer, na engineer mimi mwenyewe akanipigia. Bwana tunakuhitaji na nini? Mimi nikaitikia fresh. Sasa nikawa nimekaa pale nasubiria wanipe go ahead ya kwenda kusaini. Bwana inabidi akaniambia mimi naongea na bosi wenu Mtibwa ili wewe uje. Nikamwambia poa. Na hapo mimi Mtibwa wananisubiria niende kwenye shughuli. Umeona? Kwa hiyo nikawa nimekaa pale nasikilizia huku na huku. Huku Ticha Zube ananipigia, Zuberi Katwila. Wewe vipi, upo wapi? Wewe umesema tunakupitia ni bwana mnanipitia sehemu fulani huku nasubiria. Kwa hiyo mimi nikawa hivi yani na dank dank no position, nasubiria wapi na wapi, wapi kutakuwa yes. Basi wameongeongea nayo wenyewe, mimi nikaona muda unazidi kwenda. Nikabidi nikasema ngoja niende kwenye shughuli kwa sababu hata bosi mwenyewe anakuwa huko kwenye shughuli. Kama kuna chochote ataniambia. Nimeenda kule nimekaa, bosi kweli akaniita. Akaniambia, "Wewe vipi?" Nikamwambia safi. Ulikopo wapi? Sikabidi nimdanganye nilikopo uwanjani. Akaniambia ulikopo uwanjani wakati mimi napigiwa simu zako kila saa watu wanataka kukusainisha huko. Wale sasa hivi bado hawajawa hivyo unavyotegemea wewe. Hela mimi walonitajia nimeona hainitoshi. Kwa hiyo kwa sababu ye alikuwa na mtindo anataka, unajua yule yani Baisa tulikuwa tunaishi naye kama mzazi. Yani timu inapokutaka yeye anataka kujua kwanza wewe unapata shilingi ngapi. Yani yeye anachukua kama second chance. Ila kwanza wewe mchezaji.
Wewe fungu lako linakuwaje?
Anataka upate hela ambayo ukitoka Mtibwa aseme yes, wamempa hela ambayo mimi siwezi kumpa. Yes. Kwa hiyo aliongea nao akamwambia bwana, kwa hela hiyo hapana, mimi siwezi kuwapa mchezaji. Kwa hiyo akaniambia oh, wanakudanganya, wanataka kukupa hela ndogo kwa sababu hujawahi kushika hela kama hiyo, sijui nini na nini. Ah, hiyo hela sasa subiria mkataba wako uishe, mimi nakupa. Nikamwambia ah, boss mimi bwana ndio maana niliwaambia wakutafute wewe. Kwa sababu mimi najua siwezi kuondoka hapa, mimi nina mkataba. Kwa hiyo mimi sijui chochote. Mimi waliniambia tu uwanjani na alioniambia nikamtajia hadi majina bwana Bro Juma mimi ndo alinisimamisha, akanikutanisha na Nugazi au mengine alioendelea mimi sina ninachokijua. Akaniambia basi ndio hivyo, wewe endelea kubaki hapa, hiyo hela unataka kukupa mimi nitakupa. Akaniambia, na ndo kuna kitu akanifunza siku hiyo bosi, akaniambia unajua nyie msichokijua, unaweza kuwa timu kubwa na ukawa unapata hela kidogo, alafu watu ambao wanakuzunguka watakuchukulia wewe tajiri, itakuja kukupa shida kwenye maisha yako. Utaonekana una kiasi kikubwa, watu watakuwa na shida zao ambazo wanaamini kwa timu unayocheza wewe unaweza kuwasaidia, afu ikashindikana, itakuwa shida kwako. Kwa hiyo hii pesa ambayo wanaweza kukupa mimi nakupa. Lakini mimi moyoni mwangu nilikuwa natamani kwenda Yanga. Sijui unanielewa, kwa sababu unajua ndoto ya mchezaji yoyote kucheza timu kubwa.
Kucheza timu sahihi.
Yes, basi hilo dili likaishia hapo. Yeah. Na sio hilo pia walishakuja Simba. Hiyo ndo hiyo hadi machozi nilitoa kwa sababu nilisha negotiate nao mwalimu Omogi.
Mwalimu Omog, Joseph Omog.
Ile nilishaongea nao fresh kila kitu, yani nimekutana nao ofisini kwao, nimeongea nao, nimekaa nasubiria tu saini ni saini.
Mpaka ofisini ushaenda ofisi ya Simba nini ile?
Yani kila kitu fresh, yani nimekaa hivi nasubiria bwana.
Bwana, ofa hii utapewa shilingi.
Wao walinitajia hela bwana, tutakupa milioni 35, tutakupa mshahara milioni 3. Kipindi hicho mimi nilikuwa Mtibwa nachukua 400,000. Ndo msimu wangu wa kwanza. Ilinichanganya sana.
Machozi ulikuwa na haki ya kumwaga machozi.
Machozi yalinitoka, sio sikufichi. Nakumbuka ile ilikuwa ofisi yao ilikuwa sijui ni sehemu gani.
Sikumbuki vizuri. Lakini nakumbuka ile ofisini kwao kwenye pia nilikutana na Kevi Sabato, na siku alikuwa ameenda na bro mmoja aitwa Mchafu.
Chafu chafu kama.
Nadhani sijui na yeye alikuwa ameenda kwa issue hizo. Ile siku nilitoa machozi.
Bosi alikuwa nani ambaye mlikuwa mna? Yani kwa maana ofisini huko kwa Simba bosi unamkumbuka?
Simba alikuwepo Hans Poppe kama sikosei. Na Kaburu. Kwa sababu ile tulikuwa tumecheza friend match. Nakumbuka tulicheza friend match ya kwanza na Azam, tukawafunga goli 2, nilifunga. Na ya pili tukacheza na Simba, tukawafunga tena goli 2. Nikafunga tena mimi na Stamili Mbonde. Sasa nilicheza kwenye kiwango kizuri sana, na kipindi kile nakumbuka Simba kidogo walikuwa na shida shida na washambuliaji. Yeah. Alafu mimi huwezi kuamini msimu ule ndo nilikuwa sijacheza hata mechi moja ya ligi. Mzunguko wa kwanza wote, mzunguko wa pili ndo nakuja kukutana na friend match hizo mbili za Simba na Azam. Simba wakawa wananitaka. Ile ilinichanganya sana. Kwa sababu unajua nilikuwa sijawahi kushika hata milioni 10 ya kwangu. Alafu ndo nimetajiwa milioni 35. Kwa hiyo ilikuwa
Mshahara milioni 3 kutoka 400,000 mpaka milioni 3.
kwa hiyo nikaona tayari mimi hapa da nishakuwa moja ya watu ambao naweza nikafanya kitu changu mwenyewe, labda kama kujenga, kufungua biashara yoyote. Yes. Kwa hiyo ilikuwa imenivuruga sana kichwa.
Unajisikiaje sasa kuona leo tunasema na muda umeenda tangu kipindi ambacho wewe unasema Simba, Yanga, lakini unaona kuna vijana sasa hivi wanaenda wanapata fursa hizo za kwenda kucheza wakai sana. Wewe unafikiri ungepata nafasi ya kucheza katika hizi timu kwa uwezo wako unavyojua Jafari Kibaya, watu wangekuimba sana jina lako
Unajua uwezo kama uwezo ni kitu kingine na kudumu kwenye zile timu ni kitu kingine. Unajua uwezo, mimi sidhani hata hao ambao wanaondoka labda uwezo wao umeshuka. Lakini kitu kikubwa labda inakuwa ku maintain pressure ya zile timu kwa vitu ambavyo wanavihitaji na kwa muda ambao wanahitaji. Unajua kitu kikubwa sana, mimi siaminigi kwamba watu wanashindwa kukaa kule kwa sababu ya uwezo. Kwa sababu ukimwangalia, labda nitolee mfano, kuna mshambuliaji mmoja ambaye mimi namkubali sana, anajua sana mpira. Chilunda. Chilunda kakaa muda gani Azam? Kacheza vizuri. Kuna kipindi alikuwa tunamuona kabisa anakuja, kuna kipindi ndo hivyo, unajua uwezo ka maintain kukaa muda wote juu. Lakini shida kubwa ambayo inakuja kwenye hizi timu zetu kubwa sio uwezo wa mchezaji, ila ni kumvumilia yule mchezaji. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kuna mchezaji unajua anaweza akaja Simba au Yanga wa kawaida, yani hamwezi mchezaji wa Tanzania hata kidogo. Lakini Tanzania kuna kasumba moja ambayo ina huyo mimi sijui kuhusu huyo.
kama Koblan huyu wa sasa hivi wa Simba?
Yaani Tanzania, Mtanzania mwenzie kumuona kwamba kafanya makosa mawili anaona kama kaua. Ila akimuona mtu katoka nje kafanya makosa 10 anampa muda.
Tumpe muda.
Yes. Kwa hivyo vitu ujue, mimi namshukuru Mungu nimetembea kidogo kwenye nchi za wenzetu. Wenzetu wanavipa sana thamani vitu vyao. Sana yani. Mchezaji wao wanampa sana thamani. Kitu ambacho sisi hatuna hata kidogo. Waangalia vitu, utamsikia Mtanzania kabisa anakuambia wachezaji wa Kitanzania hawajitambui. Sijui mtu kafanya kosa hili. Sijui unanielewa?
Lakini unamkuta kapteni yule wa Manchester, watu wanampinga sana, lakini
Waingereza wale pale wanampigania.
national team wanaitwa na watu wanampigania Maguire.
Yaani unajua binadamu yoyote, sio tu mchezaji, binadamu yoyote lazima atapitia kipindi kigumu. Yaani hiyo ipo hivyo kwenye maisha. Sijui unanielewa? Lakini Watanzania sisi iko kitu hatukiamini. Yaani umesajiliwa sasa hivi. Umeona dogo Ladaki? Ladaki wakati anasajiliwa, angalia asilimia kubwa ya Watanzania walikuwa wanasemaje? Dogo anajua sana mpira lakini anaenda kufeli kule. Sijui unanielewa? Ukiwauliza sababu kubwa ni nini, atakwambia akatoka Mtibwa timu ndogo anaenda Simba moja kwa moja. Sasa wewe hebu fikirie, ili mchezaji ukawe mchezaji mkubwa unatakiwa utoke timu gani ili uende timu kubwa? Inabidi utoke timu ndogo uende timu kubwa. Lakini mtu unakuta yani anamtabiria mtu kitu kibaya. Alafu baadaye ikija ikitokea kidogo tu, yani kafanya mistake ndogo tu. Si nilisema?
Umeona?
Umeona? Shida ya wachezaji wa Kitanzania, yani tayari mtu ashamtengenezea mazingira ya kufeli. Kumbe vitu ambavyo sio vya kweli. Ukija ukimwangalia Ladaki ni moja ya mawinga bora Tanzania. East Africa pia. Moja ya mawinga bora. Kwanza kadumu kwenye misingi, yani kapita sijui under 17, under 20, unajua akiwa captain.
Kapteni.
Lakini mtu leo hii anasaini Simba, mtu anaanza kumtabiria mabovu. Yani kafika tu. Cheki. Haya, tuchukulie sasa hivi labda kuna siku nimekaa, nilipita sehemu, nilikuwa nimetoka nyumbani kwangu naenda home kule Mzumbe, naenda barabarani.
Nikapita sehemu nikakuta watu wanaangalia mpira mechi ya Yanga. Mimi ujue sio mpenzi sana kuangalia mpira. Lakini ile mechi ilikuwa nzuri, afu nikasikia Kibabage anacheza. Nikasema yes, ngoja nikae nimwangalie kamanda wangu. Kwa sababu unajua mimi wale wadogo zangu Kibabage, Kibwana na Diki, yes, wanapocheza nakuwa na enjoy kwao. Kama hivi sasa hivi Ladaki wakiwa wanacheza na enjoy kwa kuangalia. Nikasema ngoja nikae niwaangalie. Nimekaa naangalia, nakumbuka Niki alifanya sijui kosa gani. Kuna mtu akaongea. Nilishia kumwangalia tu hivi nikasema ngoja Niki, mimi siondoke hapa, nasubiria Niki afanye zuri. Mimi huyu ndo nimjibu. Ile mechi sijui ilikuwa na nani. Imechezwa ile mechi, baadaye Niki aka overlap, katoka nyuma, katembea na mtu, katembea na mpira, kacheza 1-2, kapata mbele, kacheza tena 1-2, kacheza mbele, kaingia, kapiga V-pass. Alifunga sijui muda, sijui nani. Yule yule mpumbavu alishangilia. Mimi nilikuwa nimesimama nje hivi, nikamfuata pale pale ndani, nikamwambia wewe huyo Niki unamshangilia sasa hivi, si ndio ulikuwa unasema sasa hivi bora Lomalisa?
Alishasahau ya kumbe wewe umemweka moyoni.
Nikamwambia blaza, Lomalisa mchezaji mzuri, hamna ambaye anabisha. Mchezaji mzuri sana, lakini sio Niki akikosea uanze kufikiria kumtoa kasoro zake kupitia Lomalisa. Kwa sababu anacheza position moja, afu kwa sababu huyu Mtanzania. Nikamwambia Niki hajacheza vibaya hata mara moja. Nilimwambia huyo mtu kwa sababu namuweza na namjua. Nikamwambia Niki hajacheza vibaya. Yaani mtu akikosea kosa moja kwenye dakika 90 sio kwamba mchezaji mbaya.
Na mchezo ni lazima ukosee, ndio maana unaitwa mchezo.
Sema nyie mna roho mbaya. Yaani sisi wa Tanzania tunaleteana roho mbaya kwa sababu unajua yule mtoto wa fulani Morogoro mwenzangu akipata hela atapita hapa sijui na gari yake, mimi na baiskeli, unaleta roho mbaya.
Yaani wewe unamuonaga Morogoro.
Lakini mpira upo hivyo. Nyie sisi tunaishi kwa roho mbaya sana. Yaani Tanzania, mimi naongea leo, Tanzania sisi tunaishi kwa roho mbaya sana.